Ah, vipi bwana?
Kwema bwana.
Safi.
Nashukuru nimekuona bwana.
Ndio.
Mambo yanaenda.
Bwana, tunamshukuru Mungu.
Bwana, bila kupoteza muda bwana, mimi unavyoniona hapo kwanza nafurahi kwanza, afadhali hata nimekuona.
Ndio.
Mungu katukutanisha kwa heri.
Asante.
Unajua pale nyumbani na bwana wangu yule kijana wangu mdogo mdogo leo.
Ah, kaka Junior.
Ehe. Sasa bwana, si unajua sasa hivi mambo yamebadilika, watu wanajaribu kwenda na wakati.
Eh, okay.
Sasa na mimi nikasema kwa sababu una sasa naona sasa hivi mtu kamwekea mwanae katuni, yule kamwekea mwanae gemu. Na mimi nikasema nijiongeze, mzazi nisiwe nyuma nyuma.
Eh, mzazi hutakiwi kuwa nyuma nyuma, kuwa mbele mbele.
Rabda. Sasa na mimi nikaamua kuchukua movie ya kizungu jana, nikamwekea mwanangu.
Safi, umeona mbali. Mzazi unatakiwa unaona mbali.
Ndio.
Una focus na Kiingereza.
Rebecca. Kwa hiyo nilivyomwekea ile movie ya kizungu, nilivyorudi tu kazini kwenye mihangaiko yangu, namuona ananiita baba fuck you, baba fuck you. Na leo hata leo asubuhi nilivyoamka, nikaona tena ananiambia baba fuck you, baba fuck you. Sasa nikasema, nikamwambia mwanangu sasa Kiingereza kimepanda. Lakini sasa itabidi nisungusi. Unajua mimi kidogo elimu yangu ya zamani.
Ndio.
Sasa ngoja hapa nimtafute teacher, nikimwona niambie huyu fuck you ndo nani kwenye hii movie. Sasa kashawahi kuiona hii movie yeye bado. Inaitwaje sijui jina tena mlitoka. Ndio hiyo ndo shida yangu kubwa.
Kwa hiyo alikuwa anakuita fuck you.
Anasema baba fuck you, baba fuck you.
Baba fuck
Nasema hapa ni
Yaani hapo usikute anamtaja baba yake, alafu ukute wewe ndio baba wa kambo. Kwani mke wako hajawahi kukuchiti?
Sasa tena mambo ya kuchitiana tena imetoka wapi tena? Alafu naongea kwa sauti.
Eh? Sasa si ndio yeye anasema baba fuck you.
Kuchitiana vipi tena? Eh.
Sasa ndio maana anaweza, yani inaweza ikawa mke wako alisha kuchiti au kwanza huyo mtoto.
Unichitije?
Sio kukuchitije. Labda hajataja korosho au migebuka au treni.
Ah, hapana, hivyo vitu hajataja.
Hajataja.
Kataja tu.
Hayo majina hayo. Fuck you. Ni majina ya Mtwara, Kigoma, Kigoma huko.
Ah, kumbe ni majina.
Huko. Hayo ni majina, nimeshajua.
Ni watu mliosoma mna vitu.
Hii elimu ya miaka hiyo ya vita vya Majimaji, elimu nilionayo kichwani.
Basi mimi kiroho kimenifanya mbwa. Kumbe jina.
Yaani ulishtuka?
Eh.
Yaani wewe mzazi nawe ndio una akili sasa. Mbona unajiaibisha hivyo?
Zamani, elimu ya zamani bwana, mwisho darasa 4 bwana.
Ah. Mimi ninachokipenda kutoka kwa mtoto wako, alikuwa anakuchangamkia huko anahitaji hilo jina.
Ndio baba, fuck you. Kumbe jina.
Hilo jina. Unaenda wapi sasa?
Na mimi nafika nyumbani hapo.
Unafika nyumbani?
Twende basi Twende ukamuone.
Mimi nimuone na mtoto huyu. Mtoto ana adabu.
Ana adabu.
Ah! Wewe umezaa genius.
Baba, fuck you. Baba. Kitoto kina akili kile. Na mtoto yule
Yaani kina akili. Kutaja jina huku, yani anaongea Kiingereza huku anachangamka. Baba, baba.
Fuck you. Baba, fuck you. Baba shule ipo.
Safi. Safi.
Wewe mwalimu una kitu. Na mimi ndio maana nikasema mtoto wangu lazima atasoma kwako.
Safi. Safi.